Huzuni imetanda katika kijiji cha Kabatini, kaunti ya Nakuru, baada ya watu wawili kufa maji kisimani. Inaaminika kuwa mmoja alifariki akiwa ndani ya kisima kwa kukosa hewa safi. Mwenda zake alikuwa amewasha jenereta na kisha kuingia kisimani kwa kamba kutazama namna inavyopiga maji kupitia kwa mabomba ya kusambaza maji hayo, lakini hakuweza tena kutoka.
Ndio mara ya mwisho tukakwenda kumuita, tukasikia haongei, ndio tukaenda kukimbia tukaita watu. Kuita watu, ndio huyu mwingine naye akakuja haraka kama ameingia. Kuingia ndio hata sijui kama alikuwa amemshika, anasema ati amemshika, lakini si kama alikuwa amemshika juu alikuwa ameenda ndani. Ndio kukaa kaa na yeye tukasikia naye ameanguka. Ndio na mimi niliingia. Kuingia nikafika katikati, nikaona hiyo hewa imenishinda na mimi nikatoka haraka.
Diwani wa eneo hilo alieleza kuwa ilikuwa vigumu kuokoa wawili hao kutokana na wembamba wa kisima hicho.
Tulikuta ile shimo ni shimo ambayo iko na more than 8 feet kule chini, na pia kulikuwa na maji karibu 10 or 15 foot kwa hiyo maji. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi ngumu kwa wale vijana wetu wa kazi kufanya hiyo kazi.
Baada ya muda wa saa 4, wakazi waliweza kuiokoa miili ya wawili hao. Miili hiyo ilipelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya Nakuru. Ruth Munyi, QTV.